WCF. Oh yeah. NSSF. Oh yeah. Asante. Mheshimiwa. Asante. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana tukupe maelezo machache kuhusiana na kazi ambayo tumeifanya hapa Kizimkazi katika kuendeleza sekta yetu ya horticulture, na lengo kubwa likiwa ni kuinua uchumi, lakini vile vile na masuala ya afya kwa wanajamii. Mheshimiwa Rais, sisi moto yetu ni kuanzia sokoni alafu tunarudi shambani. Kwa hiyo tulivyokuja hapa kwa kazi, tulifanya tathmini kubwa ya masoko kuona ni mazao gani haya ya horticulture ambayo yatatoa faida kubwa kwa wakulima wetu wa eneo hili. Kwa baada ya tathmini ile tukaja na mazao ya kipaumbele. Kwa hiyo tumekuja na zao la ndizi kama unavyoliona hapa, lakini vile vile na papai pamoja na passion. Ehe. Na migomba hii Mheshimiwa Rais unavyoiona, hii ni migomba ambayo tunasema ni disease free and quality seedlings. Kwa hiyo tumeitoa kwenye maabara. Tunasema ni tissue cultured seedlings. Kwa hiyo tunawapa wakulima wetu 110 kwa kuanzia, ili kuendelea kutoa chachu katika uwekezaji kwenye sekta yetu ya kilimo hususan horticulture. Ukiangalia migomba hii Mheshimiwa Rais, inaweza baada ya miezi 9 mkulima wetu ameanza kuvuna. Na akiitunza vizuri, na tuna uhakika ataweza kwa sababu tuko nao, wanaweza wakakaa nayo kwa miaka 5 ikiwa shambani. Na zao letu ile la papai Mheshimiwa, ni tumechagua variety ambayo ni nzuri kabisa, ambayo ina faida na ndio inahitajika kwenye soko letu la ndani, lakini vile vile na la nje. Na papai hii anaanza naye kuvuna na anaweza akakaa nayo hata miaka 7. Na tuna hakika kwa mafunzo yetu watadumu nayo. Passion hii na yenyewe tumechagua ile variety ambayo ni nzuri kabisa, ambayo inakubalika na masoko baada ya tathmini yetu. Na hii mkulima wetu anaweza akakaa nayo shambani zaidi hata miaka zaidi 10 na kuendelea. Ndio Mheshimiwa Rais. Na tumefanya kila kitu, Mheshimiwa, tumeanza kuanzia masokoni, tukaja kwenye udongo, tukafanya tathmini ya kutosha, na ndio sasa tukaamua kuja na mazao haya ambayo tuna uhakika yatafanya vizuri kwenye eneo hili. Na TAHA tumeshirikiana kwa karibu sana na wadau wetu WCF, lakini vile vile NSSF na benki yetu ya kilimo. Na ili kukuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba jambo hili ni endelevu, yani hatuna mpango wa kuondoka katika eneo hili, tumeanzisha shamba darasa. Tunaita ni practical training center. Kwa hiyo wakulima wetu hawa wataendelea kupata mafunzo kwa vitendo kwa muda mrefu katika eneo hili. Na tunalenga wakulima au wajasiriamali wa Kizimkazi, lakini na viunga vyake vyote. Ndio Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana.
Asante.
Mabingwa wazuri wa kilimo wako nyuma na wengine ni mabingwa wazuri wa kilimo, walikuwa hawajapata watu wa kuambia twendeni tukafanye, lakini nadhani sasa hivi watakuwa pamoja nanyi.
Tunao Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa. Ni vijana wako wako Zanzibar wale, Pemba, hapa Unguja, na wanafanya kazi nzuri sana kwenye sekta hii ya horticulture. Ndio Mheshimiwa. Asante.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, sasa tunaomba tukukaribishe hapa kwa ajili ya Naam, Jacqueline tafadhali endelea.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kutoa mafunzo, lakini bado tunatoa pia pembejeo. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwasapoti vipi wakulima ambao labda ni wageni, lakini vile vile tumeangalia wale ambao ni wazoefu. Kwa hiyo tumetoa, tunasema kwamba ni ruzuku ya pembejeo, na ndio hasa ubia wetu na WCF pamoja na NSSF na Benki ya Kilimo. Kwa hiyo tutatoa kwa leo, tunatoa tu mfano, lakini tumeazimia kutoa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima wetu ambao wataonyesha kabisa wana nia ya kufanya kilimo biashara, Mheshimiwa Rais. Na tunakuhakikishia masoko yapo, tumefanya utathmini hiyo na wataunganishwa na masoko na kazi tunaendelea. Ndio Mheshimiwa. Sorry.
Mheshimiwa Rais, karibu sasa upokee hundi kutoka NSSF. Hawa ni wadhamini wa wakulima horticulture.
Na kwa sababu pia ni potential members wetu kama unavyojua Mheshimiwa Rais, katika skimu yetu ya katika skimu yetu ya informal, lakini hata wale ambao wanaweza kuingia kwenye formal baadaye. Kwa hiyo tumeweka utaratibu mzuri na Wizara ya Kilimo ili basi baadaye tuweze kuwaingiza pia huko.
Oh.
Yeah, lakini kwa hapa tumefinance hiyo, na lengo pia ni kutoa tu elimu ya ujumla kuhusiana na mambo yetu ya hifadhi ya jamii. Yeah. Asante Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana.
Asante.
Naomba sasa WCF fuate.
Nimefurahi. Mheshimiwa Rais, tulikuwa picha na wafanyakazi wa NSSF.
Walifika
NSSF.
haya njoni
Asante, asante.
NSSF changamka tafadhali.
Mweke
NSSF wamalize.
NSSF mko tena. Mfurahieni mama. Asante, asante sana mama,
Asante.
Sana.
asante.
Nawashukuru sana.
Asante.
Naomba sasa WCF mfuate. WCF tafadhali. Hawa wametoa milioni 30. Naomba sasa TAHA mfuate. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba sasa kukaribishe ndani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, mwakilishi wa Jimbo la Makunduchi na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba na Utawala Bora, Profesa Edward Hosea, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Iringa, Mheshimiwa Ayubu Mohamed, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mwenyekiti wa Tamasha Maalim Mahfudh, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, viongozi wa serikali, wadhamini, mabibi na mabwana, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, karibu Mwehe katika shughuli hii ya kugawa vyeti kwa wahitimu wa mafunzo mbalimbali waliohitimu mafunzo haya katika shughuli hizi za tamasha la Kizimkazi. Kwa kuanza na ratiba yetu, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Ayubu Mohamed, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, kwa ajili ya utambulisho na ukaribisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tamasha la Kizimkazi oye! Wajasiriamali oye! Wavuvi oye! Wakulima oye! Wasanii oye! Wa utalii oye! Wafugaji je? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Utumishi na Utawala Bora, ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo hili la Makunduchi, pamoja na mawaziri na manaibu mawaziri wote mliopo, Profesa ambaye ni mkuu wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa, ambaye pia ni msimamizi wetu mkuu wa mafunzo haya, mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, ndugu wakufunzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mama yetu Mama Asha Shamsi, mke wa waziri kiongozi mstaafu, ndugu wajasiriamali kwa ujumla wake wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu hapa Mwehe katika eneo la Makunduchi, wilaya ya Kusini Unguja, katika shughuli yetu hii fupi ya kukabidhi vyeti wajasiriamali mbalimbali ambao wametokana na matunda ya uwepo wa tamasha lako hili kubwa la Kizimkazi. Nimepewa kazi ya kufanya utambulisho, nikianza na meza kuu na tukiacha na wewe mwenyewe, maana wote tunakujua. Kulia kwake ni makamu mkuu wa chuo cha Iringa. Naomba anyanyue mkono tu kuonekana. Kulia kwake zaidi ni mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi, Maalim Mahfudh. Sasa huyu ndo katukusanya sote leo hapa. Na mwisho kushoto ya Mheshimiwa Rais ni Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman. Naomba nitambue mawaziri na manaibu waziri mliopo wote, tusimame kwa kunyanyua mikono. Waziri wa Elimu, naibu waziri wa Muungano na Mazingira, naibu waziri wa Ardhi. Tutambue uwepo wa mkuu wa wilaya hii ya Kusini Unguja, Mheshimiwa Galos Kase Nyimbo. Naomba nitambue uwepo wa wakufunzi kwa kozi zote pamoja na wadhamini wa kila kozi, maana tuko wengi, karibu 6. Naomba tunyanyue mikono tusimame mahali tulipo. Najua kuna asasi, kuna wengi, wengine tulishawatembelea pale. Kwa hiyo hawa ni wakufunzi na wadhamini wa mafunzo haya. Naomba nitambue kozi ya wavuvi, maana ndiyo core function yetu. Wavuvi wote wasimame mahali walipo, wale ndo waliofunzwa uvuvi. Haya, tukae. Naomba wakulima wote waliofunzwa ukulima, hao ndio wakulima wetu wote. Naomba wafugaji wasimame, wafugaji wote. Naomba wajasiriamali wasimame. Naomba wa utalii wasimame. Haya, naomba tumalizie kwa wasanii wasimame, maana hawa mara hufanya usanii. Wasanii oye! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndiyo hadhira iliyoko mbele yako ambayo imejumuisha wafadhili wa mafunzo haya, lakini vile vile kuna wawezeshaji wa mafunzo haya pamoja na wanafunzi wenyewe pamoja na viongozi wa serikali. Kipekee Mheshimiwa, kama ulivyoeleza, naomba nitambue uwepo wa kamati iliyotoka ofisini kwako na iliyosababisha haya mambo yote yaende vizuri, ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Haji Omar Kheir, ipo nyuma yako hapo. Mheshimiwa, na wengine wako, kuna akina Dr. Felista kule na injinia au mzee wa majengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utambulisho huo, naomba niseme tu kwa niaba ya wote hawa tunakushukuru sana, na kwa kweli uliotutendea ni mema na makubwa sana, na haya sisi kwetu tunachukua kama ni mbegu ambayo tunapaswa sasa kuipanda, tuilee na hatimaye iweze kuzalisha wengi wa aina hii katika mkoa wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, umetufunza jambo kubwa kwenye jambo hili, lakini tukuahidi tu kwamba na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba kwanza tunalibaki hili liweze kuendelea zaidi, lakini pili na yale yaliyopo mengine nayo tunaweza kuyashajisha yafuate mfano huu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, ninashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa.
Wapiga picha na waandishi wa habari, naomba tukae kwenye position.
Nitawaita Mheshimiwa Rais, makundi yapo 6, wawakilishi wawili wawili. Kwa kuanza, nimeelekezwa na watu wa itifaki aanze mwenyekiti wa tamasha Maalim Mahfudh, alafu afate profesa karibu na Mheshimiwa Rais. Tafadhali naomba mbadilishane kwa sababu sasa vyeti vinatolewa na chuo kikuu. Chuo kikuu cha Iringa. Nitaanza na wahitimu wa mafunzo ya kilimo. Wahitimu wa mafunzo ya kilimo. Bi Asia Ali Sheikh. Naomba usimame. Wakati huo ndugu Roshan Juma Mselemu ujiandae. Naomba upokee kwa niaba. Asante. Bwana Roshan Juma Mselem. Anafata ufugaji Bwana Bihari Hamis Mzee. Bwana Hamid Hashim Ameir ujiandae. Mnapopokea mwe mnaangalia na wapiga picha. Naam, namna hiyo. Asante. Bwana Hamid Hashim Ameir. Wakati huo Bi Zaina Omar. Hawa ni wafugaji Mheshimiwa Rais. Wamefanya mafunzo ya ufugaji. Hawa ndio wataenda Iringa kule kwa Asas. Bi Zaina Omar, hawa ni wavuvi. Ndugu Ramsa Abdu, tafadhali simama. Hawa ndio wamepata mafunzo kutoka DPC hawa. Tuwapigie makofi tafadhali. Sasa katika ujasiriamali, Mheshimiwa Rais amepata ujasiriamali Zahai Idi Makame. Wakati huo Ali Mohamed Hamis ujiandae. Ndugu Ali Mohamed Hamis. Wakati huo wale waliopata mafunzo ya utalii Halima Hafidhi Ameir na Nasolo Hassan Dau mjiandae. Subiri kidogo. Halima Hafidh Ameir. Mheshimiwa Rais, mafunzo haya ya sanaa na utalii yalidhaminiwa na kiwanda cha sigara Tanzania TCC. Naomba Bwana Nasolo Hassan Dau. Na sasa Mheshimiwa Rais, wasanii Bi Asha Said Yusuf. Kweli hawa wasanii. Na sasa Bwana Ali Mohamed Hamis. Samahani. Bwana Abdulatif Chogo Ramadhani, samahani. Bwana Chogo ndio anatumalizia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya